Si umeelewa? Leo wewe inawezekana ukaonalalamika kwa nini mechi haikuchezwa Benjamin Mkapa. Hebu tuangalie matukio ya fainali yaliyotokea Benjamin Mkapa. Hapa hapa Dar es Salaam. Simba mwaka 1993 tumepoteza kombe pale pale jirani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Uwanja kipindi hicho unaitwa Shamba la Bibi. Umeelewa? Chini ya uongozi wa nani? Amir Bamchawi. Mfadhili alikuwa Azim Dewji. Simba tunalipoteza kombe. Tena tumetoa sare ugenini. Sio hii tumefungwa mbili. Tumetoa sare ugenini na Club Sports ya Vyakao ya Angola. Bila bila. Simba anakuja hapa na Stella Abidjan kwao. Bila bila tunakuja hapa Simba tunafanya nini? Tunafungwa 2-2 hapa hapa uwanja wa Taifa. Timu ya taifa uwanja wa Benjamin Mkapa bado mpya huu mnaolilia wana Simba. Tunatakiwa tupate pointi moja, tupate sare tu, twende AFCON. Tunacheza na Mozambiki. Nawakumbusha vitu vingi, hii ni GB 64. Sisahau hiyo siku. Simba pale tunatakiwa tupate sare tu ya aina yote. Simba twende AFCON. Tunacheza na Mozambiki. Kuna mtu mmoja anaitwa Tiko Tiko. Kipa hivyo Mapunda. Kwa tunapoteza kwenda nini? Kwenda makundi. Si umeelewa? Timu ya taifa tena na Kongo msimu wa mwaka jana. Umeelewa? Tunatakiwa tumfunge Kongo uwanja nyumbani kwake, tumetoa naye sare, kaja kutupiga chuma tatu pale pale Benjamin Mkapa tunaolilia leo. Simba nani, timu ya taifa inashindwa kwenda nini? Kombe la dunia na Kongo ile, unasahau tatu tumechezea. Kwao tumetoa sare, goli letu anafunga Simon Msuva, Happiness. Hapa tunakuja tunapigwa chuma tatu. Uwanja una matukio mabaya sana. Si umeelewa? Tunakuja tena Da Young Africans. Kwani finali alichezea wapi? Sifuri House. Na tiketi mama alitoa 35,000 kujaza uwanja na uwanja ukajaa. Yanga kaja kupigwa chuma 2-1 pale pale. Finali kama hii tunaocheza sisi. Si umeelewa? Yanga huyo huyo tena mwaka huu. Na Msaja anatafuta golili kashindwa kulipata Benjamin Mkapa. Kwa nini? Kadal Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshaandika Yanga msimu huu utaishia makundi. Na wachungaji wote waliliona hilo, watu wa dini wote, viongozi wa dini waliliona hilo. Kuna timu mbili zitakwenda mpaka wapi? Makundi. Lakini kuna timu moja itaishia makundi, moja itafika mbali. Kwa nini hatuheshimu viongozi wa dini ambao wanasema Simba atafika mbali? Kufika mbali maana yake nini? Fainali na hatimaye tumalize mashindano. Umeelewa? Wapi sasa Simba ataenda kulichukulia ile kombe? Mungu pale ndo ameweka pazia nyeusi. Hamna anayejua. Ndio maana hii mechi kimetokea cha kutokea. Wewe ushangai, kimetokea cha kutokea. Uwanja wenye heshima kubwa, Benjamin William Mkapa International Stadium. Uwanja unaoshika nafasi ya 10 barani Afrika. Uwanja ulioandaliwa mashindano ya African Football League. Rais wa FIFA amekuja. Arsene Wenger kocha mkubwa saa amekuja. Viongozi wa mpira watu walikuja msimu wa mwaka jana. Na FIFA ndo aliidhinisha haya mashindano yafanyike hapa. Tunamleta rais wetu aje kufungua mashindano mapya. Uwanja uliotumika ni Benjamin Mkapa na walitoa pesa nyingi kuandaa ule uwanja. Lakini leo hao CAF wanakuambia ule uwanja sasa hivi haufanyi nini, haufai. Wewe mwana Simba sasa, hebu pata picha, Mungu ameandika nini hapa? Umeelewa? Yaani kwa mtu mwenye akili timamu, ubora wa uwanja unajulikana na pichi sasa hivi zimetumwa. Viongozi wetu wa Simba tusiwaguseguse kwa sababu wamepambana vya kupambana, lakini kadari ya Allah ameshaandika Simba akachukulia ubingwa wapi? Kwa hiyo hawezi magoli, hawezi try again, wala Mo, wala kiongozi wa aina yoyote kupindua hii, kwa sababu Allah ameshaandika Subhanahu wa Ta'ala Simba akawe bingwa wapi? Zanzibar. Sijui umeelewa? Basi yule bwana alipotoka kwa mtume, mtume alipomwambia hivyo yule bwana akatoka. Anafika nyumbani kwake yule bwana anapata safari ya ghafla, anatakiwa aende India. Sijui umeelewa?
Anatakiwa aende wapi? India. Yule bwana akatoka na kimashua chake, wanaelekea India. Anafika India tu, anakutana na Malakatul Maut, anamtoa roho yule bwana. Kwa hiyo kumbe kifo chake kiliandikiwa atoke Saudi Arabia Maka, aende akafie wapi? India. Na alikuwa anaenda kutangaza dini, kafia huko huko. Unaona sasa kadari za Allah, si umeelewa? Yona alimezwa na samaki mkubwa. Hivi samaki akumezwa wewe unaweza ukapona wewe? Yona hakupona. Kwa nini alipona? Umauti wake ukuandikiwa kwenye tumbo la samaki. Umauti wake ulitakiwa ufike wapi? Ardhini. Kwa hiyo Mungu akasema wewe bado kufa, kaa kwenye tumbo la samaki. Wewe unaweza ukaishi kwenye tumbo la samaki? Lakini Yona alipona.
Hii inatufundisha nini Simba?
Inatufundisha kwamba dini, Mungu anapopanga jambo lake, wewe huwezi kulipangua shehe.
Katika hili pia inaweza ikawa ni faida kwa mnyama Simba, huenda ndio mmeandikiwa mkachukua kombe.
Nakwambiaje? Mungu ameshakwambia, nikikunyima nikikupa, wewe sema alhamdulillah, shukuru Mungu.
Kiwe kibaya kiwe kizuri.
Kiwe kizuri kiwe kibaya, shukuru Mungu. Leo wana Simba wote matarajio yetu fainali tutachezea Benjamin Mkapa. Mungu amekataa, fainali ikachezekee Zanzibar. Wewe unajua Mungu alichokipanga Zanzibar? Wewe unajua kitu ambacho kingetokea Benjamin Mkapa leo? Mpaka Mungu yani aifanye hii mechi, yani Kafu wakatae. Na Simba ni kipenzi cha Kafu. Na mifano vizuri mmeona mechi ya kwanza first leg tulivyocheza. Wamenyimwa penalti ngapi wale? Penalti mbili, wewe ustuki. Lakini kwa hili Mungu ameshapanga mechi lazima ikafanyikie Zanzibar. Kuna nini Zanzibar? Allah ndo anayejua. There is no anybody know about it, but only God know about it.
Mnyama anaunguruma popote.
Sijui umeelewa? Na Simba anaunguruma sehemu yoyote. Wewe jiulize. Mechi ya nusu finali na Stellenbosch, mimi nilikuwa miongoni mwa watu ambao tulilalamika. Lakini baadaye nimekaa nimechuja, Nikarudi kwa Mungu wangu nikasema hapana. Kuna kitu Mungu ameandika. Tukaenda tukashinda goli moja. Watu wote tulikuwa wakanalalamika wanasema goli moja dogo. Nikawaambia asiyekuwa na imani anishike mie. Mungu kama kaandika sisi twende finali, ili goli moja hili la jinsi ya linatupeleka wapi? Finali. Sijui umeelewa? Nani aliamini? Watu wote wakawa wanalaumu uwanja wa Amani mgumu, uwanja wa Amani mgumu. Kumbe Simba pale ametoka na baraka zake. Sasa nawaambia wana Simba, Simba wakati inaanzishwa 1936, tawi la kwanza kuanzishwa lilikuwa tawi la Magomeni. Tawi la pili limeanzishwa Kikwajuni 1938. Zanzibar kuna kitovu cha Simba kule. Tawi la tatu Mkwakwani Tanga. Simba ikienda Zanzibar, ikienda Tanga ni sehemu salama kwa Simba.
Pata ushindi mzuri kabisa.
Sio umeelewa? Ina maana Simba imerudi nyumbani kwao, na hii ilikuwa kati ya timu ya Simba before. Kabla msimu haujaanza Simba lazima hii Dar es Salaam kinapigwa kisomo, wanakwenda wapi? Kikwajuni Zanzibar kinapigwa kisomo, wakirudi huko wanaenda Tanga kinapigwa kisomo, Mkwakwani ndo wanarudi. Ndo ligi inaanza, ndo Simba wanaanza mashindano. Ndo ilikuwa kacha yetu. Hii kacha ilipotea. Mungu sasa anairudisha. Simba hii sio ya Watanzania bara peke yake, mpaka visiwani. Umeelewa? Kwa hiyo Simba kama mara ya kwanza tuliukosa ubingwa hapa 93. Mungu akasema hapana, sasa nendeni Zanzibar. Ubingwa mnaenda kuchukulia Zanzibar. Bandarini patakuwa hapatoshi pale. Si umeelewa? Na pale ni karibu, Mungu amelisogeza kombe karibu na Ikulu. Likitoka pale linapinda kona linaingia kwa Mama Samia ndani. Tunatimiza ahadi ya marehemu. Kwanza tuna baraka zote. Mtu aliyekufa ana baraka zake. Na amekufa kwenye midomo ya watu, hakuna mtu alomsema vibaya yule mzee. Kila mtu alilia vibaya, watu walitandika mpaka makanga, watu walitandika migongo yao kwa sababu ya marehemu. Na marehemu alishasema Simba ndio iwe timu ya kwanza kuleta ile kombe. Sisi tuna baraka kutoka kwa rais marehemu Magufuli Pombe John. Na kombe kweli tumelileta na tunalileta.
Na pale limesogezwa karibu, likitoka pale linapinda, tunaliingiza Ikulu kwanza. Tunampelekea kombe lake, tunatimiza ahadi yetu kwamba alituambia sisi ndio tuwe wa kwanza kulileta kombe la nini? La Afrika, na ndio la kwanza linafanya nini? Linakwenda pale. Kwa hiyo wana Simba nawaambia, Mungu ana shani yake. We kama una hofu unajitia dhambi. We manake ukubali kadari za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Who are you by the way? Umeumbwa na nani? Anachokipanga Mungu wewe unaweza ukapangua wewe. Leo utamlaumu Mangungu, utamlaumu Try Again, utalaumu viongozi wa Simba.